Naam, mwanamichezo, karibu sana Estadio de Benjamin Mkapa, eneo ambalo wanafanyia mazoezi Vipers Football Club kutokea Uganda. Unamtazama hapa Jimmy Manzoki akiongea na mwalimu wake huyo. Vipers FC wamekuja kucheza dhidi ya Young Africans katika mchezo wao wa kirafiki utakaopigwa mapema mapema Agosti ya 6, yani siku 6 ya mwezi wa Agosti, kwa maana ni kesho hapo ndipo ambapo wanafanya mazoezi ya mwisho mwisho kwa ajili ya kujiandaa na tamasha kubwa kabisa la wananchi. Wananchi Beauty Beauty ikiwa ni miongoni mwa kauli ambazo zimetrendi kweli kweli wiki nzima hii, ikiwa ni katika kilele cha wiki ya wananchi kuanikiza, basi wananchi wameona isiwe mbaya, jambo lisiwe bovu, tuwe na kauli mbiu ya maana kweli kweli, na ndio ambapo wameamua kutoka na kauli mbiu ya Beauty Beauty. Yes, na adha mimi ni Alwatan Abdulaziz nazungumza na wewe hapa Benjamin Mkapa kukuletea kile ambacho kinajiri. Stori kubwa ni kuhusiana na Cezar Manzoki, mchezaji wa Vipers ambaye ametajwa mara nyingi sana kujiunga na Simba Sports Club. Yupo hapa Stadio de Benjamin Mkapa akipasha misuli yake dhidi ya akipasha na ndugu zake hawa Vipers. Je, Manzoki atajiunga na Simba vipi? Kuna jambo gani litafanyika hapa? Wacha tuone. Wanasema wacha tule nini mtori, nyama zinakuwaga chini kabisa ama vipi? Basi ndio hivyo na kuhabarisha kile ambacho kinachoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukio la wananchi hili ni tukio kubwa sana, ikiwa watatambulishwa wachezaji wengi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa nuru kabisa na juhudi nyingi zinafanyika na wananchi ili kuweza kuingia katika uwanja huu ambao inatajwa mgeni miongoni mwa wageni wakubwa kabisa ambao watahudhuria mchezo huu ama tamasha hili ni Pitso Mosimane kutokea Afrika ya Kusini. Mwalimu huyu Jingles Son of Africa, yeye atakuwepo hapa Estadio de Benjamin Mkapa kuweza kukiwasha, yani kutazama kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, karibu uweze kutazama haya yanayoendelea hivi sasa. Hawa ni Vipers FC kutokea Uganda wakiwa wanapasha misuli yao kwa ajili ya kuwakabili wananchi Young Africans. Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimetajwa sana barani Afrika hivi sasa kwa kuwa miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi. Kitu ambacho kimemshangaza Jingles Pitso Mosimane ni ile paredi ambayo ameifanya Yanga katika kusherehekea siku ya ubingwa baada ya kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC kule Songea. Basi zile sherehe zake zilianzia pale uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere mpaka Salamanda Tower, tukio ambalo limemfanya alikuwa mwalimu wa Al Ahly Pitso Mosimane aweza kuposti kuona kwamba wananchi wana vibe kubwa kiasi gani, hawa ni watu wa aina gani. Basi kabla sijaendelea, nami nikujuze kwamba sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi nyumbani Tanzania. Ukihitaji ulinzi imara kabisa wafuate K4S Security. Wa kwako wewe, go down, nyumba, shughuli ama tukio lolote, wafuate K4S, watakulinda vizuri, watakupatia mabodyguard na walinzi wa maana, bila kusahau wanalinda kupitia silaha za kisasa na za jadi. Ukitaka hata mbwa watakulinda nao. Lakini pia tunadhaminiwa na Mapembelo Cargo, mabingwa wa kusafirisha bidhaa kutoka China mpaka hapa Tanzania. Mapembelo hao unawatazama, yes, kutoka China mpaka Tanzania. Ukihitaji huduma nzuri ya kusafirisha mizigo yako, basi wafalme wa bahari ni Mapembelo Cargo. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Jimmy Cezar Manzoki huyo hapa, utasema nini wewe kwake, kiungo ambaye mshambuliaji ambaye ana magoli mengi, top scorer wa ligi ya Uganda na machampioni hawa Vipers wanatajwa kumuuza kuelekea Simba Sports Club. Masiara katika timu hayakosekani. Basi nikujuze, nadhaminiwa pia na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati rangi, mabati rangi, nondo, ukihitaji watakupatia vizuri kabisa. Kadhalika sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons, Lipuli na jezi kadha wa kadha. Wauzaji pia nguo za kiume, za kike, za wakubwa na za watoto. Endelea kufuatilia burudani inaonyeshwa na Vipers hapa, kisha mimi nitarejea.
Niambie wewe.
Mimi nanongwa nimeenda nimefanya kamera ya Zuberi hivi afu anashoot. Vipi?
Hajakumind.
I mind utasikia chuzi huyu mpuzi.
Nionyeshe wapi kwanza.
Mweupe mweupe hivi.
Huyu.
Kazi. Yes, ni kinachoendelea hapa ni mazoezi yanaendelea hawa, lakini nichukue nafasi hii kukuaga mwanamichezo. Naitwa Alwatan Abdulaziz kutokea hapa Estadio de Benjamin Mkapa. Hii ni Vipers FC. Unaambiwa usikose siku ya kesho tarehe 6 ya mwezi wa 8 2022. Itakuwa siku ya kukumbukwa, siku ya kuzungumzwa na kila mtu anayefuatilia soka barani Afrika kama si dunia kwa ujumla. Sisi Mpenja TV tutakuwepo katika kuhakikisha unapata kile ambacho kinakonga nyoyo yako. Naitwa Alwatan Kontawa Abdulaziz, mwenzangu ni Gervas John. Sisi Mpenja TV tunazungumza michezo, endelea kufuatilia kile ambacho kinajiri hapa Estadio Benjamin Mkapa, ikiwa ni kupasha misuli kwa timu ya Vipers kuwakabili Young Africans.
Meneja kama meneja.
Mwizi amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.